Kuu ya Zanzibar PBZ Premier League, na leo ni mechi day, siku mashallah ya Jumatatu, Yosso Boys wakiwakaribisha Zimamoto katika mchezo ambao hapa ile alama 4 mpaka sasa, na tayari timu zote mbili zikiingia wakati huu, Yosso Boys dhidi ya Zimamoto Sports Club, mchezo wa mpira wa miguu. Mpira ni urafiki. Kuanza kwa utaratibu huu kupeana mikono ni ishara ya kwamba tunakuja kupata kama kawaida. Mechcom Ali Saidi Ali katikati, suti iliyokaa vizuri type yake. Ili ni benchi la Yosso Boys, wametulia hapa, na hawa ni nguvu kazi ambao iko bench, na hili ni bench la Zimamoto. Tuone wanaweza kauzima moto ambao watauwasha Yosso kwa mawili. Karibu sana na kabumbu limekwisha anza katika dimba la Gombani Pemba visiwani Zanzibar. Ni ligi kuu ya kandanda Zanzibar, PBZ Premier League. Tutazame dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaanza vipi na kumalizika vipi. Mpira ukiwa kwenye umiliki wa vijana wa Yosso Boys wakitazamana kwa pasi zile, Munawari na chini hapa anachezeshwa Hamisi Hamza. Hamisi ameshaiachia katikati hapa, Said Abubakar, Hassan Said Hassan, Asad Ali Juma amepenyeza pasi nzuri, nafasi kwa vijana wa Zimamoto, lakini alishashikwa mkono Hamadi Ali Hama kuta umo. Haya, tazama free kick hiyo, Salimin amecheza kwa mguu Ramadhan Hussein Ramadhan, ilikuwa nyepesi ya kuona haja ya kuicheza, ni foul ilifanyika. Mpira umeandikwa maneno yote fire. Kitone Haji Haji amejaza huku, nimekamatwa na Ramadhan Hussein Ramadhan. Zimamoto katikati ya uwanja ameagiza mpira mrefu hapa, lakini ameshafika mlinda lango na anaitoa. Alikuwa akitafutwa Yahya Haji Salimini. Alichokifanya Ramadhan Hussein Ramadhan kwa mazingira ambayo alikuwa hapo ni kuchagua kuutoa nje tu. Amor Haji wekewa chini huku Hassan Haji Ali shaleta pasi nzuri, lakini imekataliwa. Alikaa kwa umakini Said Abubakar. Mpira umeshajazwa, cheza eda kule, lakini inakuwa ni goal kick. Hussein wanayo wao Zimamoto, tanguliza ndani huku Amur Haji Hussein ndani ya box. Amur Haji Hussein, lakini amedhibitiwa. Yahya Haji Salimin, inaondoshwa kama ameokoa hivi, naambia iweke pale. Ramadhan Hussein Ramadhan kikisha ulinzi uko imara katika lango la Yosso Boys. Aliingia Amur Haji Hussein, lakini katika ikaeka zile za kulazimisha nafasi, Yahya Haji Salimini akaituma tena, ikawa kama anaokoa hivi. Amur Haji Hussein kawasaidia Yosso Boys kwenda kurusha mpira huu. Jeremia William Kissing poteza Hamza Khamis, Hamza Khamis shaitanguliza ndani ya boxi. Sasa Yosso Boys watafanya nini? William Kissing kwa ni goal kick. Yusuf Said Bakar alitanguliziwa akatengewa Jeremia William Kissing, lakini mahali ambapo alilenga Shaba. William Jeremia Kissing imetemwa ile nafasi bado. Yosso Boys nishaleta ikaeka kwenda kuchezwa mpira ule ambao inatafsiriwa kuwa ni kona. Likamletea ikaeka Yusuf Said Bakari, hakuwa na uwezo tena kuendelea kumiliki vizuri. Sikia na kutazama kona hiyo ndani ya box kule, naondosha Zimamoto na kwenda nje. Hii hapa ameachana kuzuri sana. Amur anawekwa chini, mwamuzi anatoa kadi ya njano kwa Afadhal Abdallah Amur. Pambanishwa ndani ya box huku, cheza soft ile, inakuwa ni goal kick.
Mur ameshaiacha ndani, haya ametengewa Muraj Hussein anaijaza cross nzuri, weka kule, lakini anakaa imara. Ramadhan Hussein Ramadhan anaweka heshima kwa Yosso Boys. Kwa ng'aniwa mtu lakini bado ametanguliziwa huku William Jeremia Kissing, lakini yuko imara pale Suleiman Saidi. Oh! Kipa anajaribu kuonesha naye maujanja yake, anachezea shilingi chooni hapa. Zubair ameshawachia mpira. Ilikuwa ni ile nafasi ambayo Jeremia William akaenda kuthibitisha kwa mlinda lango, kaambiwa nenda zako, mimi nabaki na mpira. Yusuf Said Bakari aliamua kuonesha uwezo wake. Fupi amepambana ipate. Idrisa Abdallah Mohamed shachia pasi juu kule na mmino wa cross moja nzuri sana. Jeremia William Kissing imebounce. Asadi Saidi Hassan inanyoshwa hivi, upungufu wake tu. Yaya Haji Isse ameshachia mpira ule juu kule, nafasi wanaitengeneza Zimamoto ndani ya box, achia shuti ile na block, anajiweka salama Yosso Boys. Ameshaanzisha haraka haraka Hassan Haji Ali nanyosha mkwaju ule mikononi moja kwa moja mwa Ramadhan Hussein Ramadhan. Ameendelea Hassan Haji Ali natema mpira ule, lakini kibendera kiko juu kule kwamba kuna foul ishafanyika. Machano Ali hivi. Ilikuwa ni free kick ambayo Hassan Haji Ali aliipeleka moja kwa moja ikafika mikononi mwa Ramadhan Hussein Ramadhan. Na hata hivyo pia alifika Yahya Haji Salimini, lakini alicheza vibaya na mlinda lango Ramadhan, hivyo analazimika. Wapo kina dada pia anaonekana kushoto mwanzo kule, mashallah, sambamba na kaka zake ambao wamejitokeza kwa wingi wao hapa kushuhudia mpira una wako kwenye hisia kali juu ya kile ambacho kinaendelea hapa. Tisha kama anataka kwenda hivi, lakini ndio anaenda hivyo, leta cross ya chini chini huku, ana sacrifice kutoa nje Suleiman Saidi Juma, inakuwa ni kona. Lakini hata hivyo pengine kama kungekuwa na mawasiliano kati ya Suleiman Saidi Juma na Yusuf Said, ingeweza kuachiana mpira unaisiwe kona kama ambavyo iko sasa. Yusuf Said Bakari anawapanga vijana wake kufanya marking nzuri. Haya, cross ishamiminwa huku Chesaida na kuzalisha kona nyingine. Haya ni Hassan Said Hassan ishatanguliza juu kule, ameshapita Yahya Haji Salimin, penyeza kule, anaweka ndani. What a beautiful goal! Asad Ali Juma anawapa uongozi Zimamoto. What a beautiful goal! Anakwenda kwenye kibendera. Pasi nzuri kutoka kwa Yahya Haji Salmin, finishing nzuri kwa Asad Ali Juma. Bao zuri linawazima vijana hapa hapa nyumbani kwao Chake Chake. Zimamoto wako mbele sasa. Haya, Yusuf Idris Saidi anaipambanisha kwenye boksi kule, imeshatokewa Yusuf Idris Saidi. Haya ni Asad Ali Juma, ameshaingiza Asad Ali Juma, ameitokea tena, ingiza cross safi huku, nafasi anaipanga Zimamoto. Haya, Salimin wanamvurugia mpango. Dakika mbili zikiwa zimeongezwa ndani hapa. Weka pasi nzuri pembeni kule kwa Hassan Haji Ali, anaileta huku Salimin. Oh, wamefanya ulinzi vizuri Yosso Boys, na wanakimbilia moto wao, nani atauzima? Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika namna hiyo katika dimba hili la Gombani, mchezo wa ligi kuu ya kandanda Zanzibar. Zimamoto akitoka na uongozi, na hili ndio goli pekee ambalo linafunga 45 za kwanza. Cross safi, pasi nzuri kutoka kwa Yahya Haji Salimin akiwa amemzidi nguvu beki wa Yosso Boys na akili pia, naye akiwa ameshachukua nafasi yake na kutoa ishara kwamba yuko tayari, na tayari mchezo umekwisha anza kipindi cha pili. Ni PBZ Premier League, ligi kuu ya kandanda Zanzibar. Karibu sana, habari Pemba, habari Unguja, habari Zanzibar, habari Tanzania. Tapeleka ndefu ama wanaanzishiana, weka pembeni juu kule, tumika nguvu kubwa sana kudhibiti move ile. Yuko chini mchezaji wa Yosso Boys Hamis Hamza Hamis kwenda kukutana na nguvu kubwa ya Yusuf Idrisa Idi, na kadi ya njano anaoneshwa.
Anakwenda nje Adam Ali Mohamed na nafasi yake ikichukuliwa na Abdul Latif, yupo pale, ameshaipambanisha ndani ya boksi kule, lakini anakaa imara Zimamoto. Abdallah Hamad Halfan shaiweka chini kule, ni Shamte Said Abubakar Shamte. Shamte anaipambanisha kwenye boksi kule, lakini inakuwa ni mali ya Yusuf Said Bakari. Mambo chonga ndani ya boksi, cheza ida ile nzuri. Suleiman Ame Awesu aitaka kuwapa salamu Yosso Boys. Mana Awesu ametanguliza juu kule, ataipata ni Yahya Haji Salimin, ameitanguliza nzuri hapa Suleiman Awesu ameikamata Ramadhan Hussein Ramadhan. Haruna Abdul Jabir menua mpira mrefu juu ku imefika. Haya, nafasi hapa, weka pale, lakini second, lakini ameikosa Suleiman Ame Uwesu. Abdallah cheza huku, anacheza Yusuf Said Bakari, inakuwa ni kona, imeshaletwa ndani hapa Abdul Karim, lakini ni foul inafanyika. Abdul Karim analeta ndogo, nyosha pasi laweka kule. Oh! Ni Yahya Haji Salmin. Nilisema atawahukumu Zimamoto, atawahukumu Yosso Boys, na ndicho kimetokea. Ni mpira ambao ulianzia kwenye free kick ikaletwa ndani, pasi ndogo na Asad Ali Juma, goli la kwanza katemwa hapa Ramadhan Hussein Ramadhan kachana mbawa zake, anakumbusha mambo hapa. Haya, ndani ya box, cheza eda ile, wanajihakikishia ulinzi Zimamoto. Narudishwa kwa kichwa, awekwa huku kwa Abdallah Hamad Halfan, lakini inakuwa ni goal kick. Ni mpira ambao haukuwa na macho. Halfan shapoteza mpira hapo huko kwenye umiliki wa Zimamoto. Suleiman Ame Uwesu katikati ya uwanja anachezeshwa tena Uwesu. Haya, weka kule pasi Fyongo, wanaidhibiti Yosso Boys. Yuko chini mchezaji wa Yosso Boys na pana shaka amepata jeraha. Angekuwa anaongoza pengine tungesema anapoteza muda. Asad Ali Juma yuko pale, Yahya Haji Salmini yuko pale na Antoleana Machela Idris bila shaka amepata shida ambayo ni serious. Jaza kwenye box kucheza heda hii bado inambamba kwenye box ya Zimamoto. Samza Hamis pambanisha mpira ndani ya box huku, lakini akamatwa na Yusuf Said Bakari na anaenda chini moja kwa moja, akiinuka mapema mtashangaa sana. Tayari anajua na goli mbili mkononi. Kulikuwa na body contact, ni kama ile kuruba imechukuliwa, lakini mawasiliano yanakosekana. Haya, William Jeremia ni foul na anatoa kadi mwamuzi, anaonyeshwa kadi William Jeremia Kising. Moto kamvuta, akamwambia Mudathir Nasoro Ali, tafadhali usiniletee kauzibe. Naambia tuanzishe free kick hiyo. Haya, mpira mrefu umepigwa, umefika nafasi hapa, naingia kwenye box, weka cross nzuri, weka cross. Goli la tatu, anawahukumu kwa mara nyingine Yahya Haji Salmin. Aliassist goli la kwanza, akafunga goli la pili, anafunga goli la tatu. Moto ameuwasha Zimamoto, nani auzime? Wako hoi bin Taban Yosso Boys, wako hoi. Aliingia vizuri Asad Ali Juma na safari hii ameassist yeye kwa Yahya Haji Salmin, kaambia chukua hiyo brother, iweke kambani. Dakika 90 zimekamilika, mchezo wa tano wanapoteza Yosso Boy katika mfululizo wa michezo mitano. Dakika 90 Yosso Boys 0 Zimamoto 3. Ulikuwa ni wakati wangu Golgano Mwakalobo kwa niaba ya timu nzuri.
Assalamu alaikum Zanzibar.